Sehemu pekee watu wanakusanya point
The only place where people gather credit than in all other areas in the area of relationship, not in the angle of prayer.
kuliko sehemu zote ni kwenye engo ya mahusiano, sio kwenye maombi. Oh, wewe unayeomba na una machanganyo yako kwenye ulimwengu wa roho, it is 0.000000001.
The one who pray with the mixed things, you are half the way. Spiritual area, you are 0.000.
Mtu mwenye ufahamu wa kiroho, sehemu anayojikita sana ni sehemu ya mahusiano, ndio sehemu yenye max,
But the person with the spiritual understanding, the only place to invest is the place of relationship, is the place with a lot of credits,
ndio chanzo ya vitu vyote.
is the source of all things.
Sasa tatizo la sasa, tuna jamii ambayo ni waombaji wazuri,
The problem now, we have people who can pray a lot, but they have problem with the relationship with it.
lakini wana matatizo ya kimahusiano. Ni watoaji wazuri, lakini wana shida za kimahusiano, na ndio maana hawaoni matokeo.
They can give, but they have problem with the relationship. That's why they don't see results.
Mungu ana shida na maombi yako.
God has no problem with your prayer.
Mungu ana shida na sadaka zako.
God has no problem with the offering.
Mungu ana shida na wewe.
God has problem with you.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
Tunao waombaji wazuri, lakini ndio vinara wa kusengenya.
Where people pray a lot, but they are top gossipers.
Waombaji wazuri,
They are prayer warriors,
lakini ndio waizi.
but they are thieves.
Waimbaji wazuri, wazuri sana, wanaimba na upako unaonekana,
They are good singers. They are very beautiful. They sing and there is anointing.
lakini ndio wazinzi.
But they are the one committing adultery.
Wazinzi
They are committing adultery.
wanafikiri kwenye ufalme wa Mungu hizo ndo credit.
They think in the kingdom of God, that is credit.
Ukitaka credit kwenye ufalme huu, hakikisha unatunza mahusiano yako.
The only credit for you is to keep your relationship.
Hivyo vingine, rafiki yangu, ni mbwembwe.
The other things, they are flamboyance.
Unataka point, ni engo hiyo hapo hapo.
You want credit in this and this angle.
Na mimi najua ni pagumu, lakini ndo hapo sasa.
That is where it is.
Chochote unachokifanya kwenye ufalme huu
Whatever you do in this kingdom
na umeharibu mahusiano na Mungu,
and you destroy the relationship with God, hiyo ni kupoteza muda.
it is a wasteful of time. There is no credit for that.
Hakuna kitu kwa hiyo.
Nataka uniangalie usoni, acha kuinama. There is no credit.
Hakuna point.
Labda utubu na kutengeneza.
Maybe you repent and make amends.